Nimtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana.
Karibuni katika safari yetu ya kuijua vyema Biblia, tuweze kumjua Mwenyezi Mungu pamoja na maudhui yake. Kama nilivyosema hapo awali, Biblia ni kitabu ambacho ni kigumu sana kukielewa kwa mara moja. Inahitaji usome kwa hatua kwa hatua na uchague vitu gani unataka kuanza navyo na kumalizia navyo. Labda niseme kitu kimoja, labda watu wanafikiri kwamba labda nimekurupuka tu mimi kwenye kuja kuzungumza swala la Biblia. Hapana, sijakurupuka. Mimi nimesoma Biblia miaka mingi sana, toka udogoni. Nimekuwa muumini mzuri sana wa kanisani, nimekuwa baadaye kijana, miaka yangu yote mimi naishia kwa muumini wa kanisani, muumini safi kabisa, nikimtegemea Mungu kwa kila jambo, na nimeona makuu mengi sana ya Mwenyezi Mungu juu yangu mimi. Kwa hiyo nilisita kutoa mahubiri haya kwa sababu hapakuwa na networking nzuri ya kuweza kupeleka ujumbe ambao ukasambaa kwa watu wengi. Lakini nimetumia hii fursa ya teknolojia ya digital, hasa media, ambapo sasa hivi ninavyoongea mimi hivi kuna watu kwa mfano diaspora za Marekani, wa Uingereza, wa Asia wanasikiliza mahubiri haya na wanatoa comment zao, wengine wanashukuru sana, wengine wanatoa maoni yao mbalimbali. Hii ndio fursa ambayo imenisababisha mimi niweze kuanza kutoa mahubiri haya ya Biblia Takatifu. Na mimi taaluma yangu ya kwanza nilikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Nilisomea na nikafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa nafurahi sana hasa kufundisha madarasa ya chini, kuweza kumold mtu, kumjenga mtu mpaka akawa mweledi wa vitu mbalimbali. Ilikuwa ni moja ya sifa kubwa, nasikia raha sana kuweza kumold mtu, kumgroom vizuri akaelewa vitu vizuri. Na nimekuwa mwalimu vile vile hata katika kazi yangu sasa hivi ya uchef. Mimi ni mwalimu na nimewafundisha mashefu wengi sana ambao hawakupita vyuo ambavyo ni fomu vya mafunzo, lakini kupitia mimi wameweza kuwa mashefu wazuri sana. Kwa hiyo hii Biblia hii nimejiandaa kwa muda mrefu na niko tayari sasa kushare kwa sababu mtandao wake ni mkubwa, itafika sehemu mbalimbali nyingi bila gharama kubwa. Sitarajii kufungua kanisa kabisa, hakuna kanisa hapa, ni mahubiri tu yanakwenda, hakuna sadaka, hakuna kanisa. Hiyo ndio sera yangu. Mimi natoa mahubiri yangu kwa sababu na uwezo wa kurekodi hizi content na kuzirusha kwa gharama zangu mwenyewe kwa kazi aliyonipa Mwenyezi Mungu. Naomba hilo lieleweke wazi kabisa. Chef hatafungua kanisa physically, wala hakuna sadaka wala zaka. Naomba mnielewe hivyo. Naomba kushare nanyi mwelekeo, yani ratiba yangu ya mahubiri haya ya Biblia. Nitaanza na vitabu vitano vya Musa. Hivi vitabu ndivyo Musa alishushiwa maandiko yake na Mwenyezi Mungu katika mlima wa Sinai kwa siku 40 za mchana na siku 40 za usiku, akiwa na Mwenyezi Mungu peke yake wakizungumza bila kumuona. Musa anakuambia nilikuwa najisikia vile naongea na rafiki yangu ana kwa ana, lakini alikuwa hakumuona Mungu, walizungumza pale. Vitabu vya Mwanzo vya Musa, hasa Mwanzo kile kina mambo mazuri sana. Hata tuzungumzie uumbaji wa dunia. Tumefundishwa vitu vingi sana, lakini nimegundua kwamba vitu vingi kwa ni idea za watu, haipo kwenye Biblia kabisa. Kwa mfano, shetani. Hakuna mahali Biblia imesema kwamba shetani ni malaika aliyemwasi Mungu. Hapana. Shetani kwa mujibu wa maandiko ya Biblia na tafsiri ambazo iliyo yenye mapana ni nyoka. Mungu alisema kwamba katika wanyama wote waliowaumba, viumbe wote wanyama, mnyama mrefu kuliko wote alikuwa nani? Alikuwa nyoka.
Na nyoka ndio alimdanganya Hawa kuweza kula lile tunda ambalo lilikuwa na ujuzi wa mema na mabaya, lakini yalikuwa matunda mengi kwenye mti. Na Mungu alivyogundua ameshakula ile tunda moja, akawafukuza nje ya bustani ya Eden, Adam na Hawa, akaweka ulinzi ili wasije wakala matunda mengine tena yale, wakajua mengine zaidi na zaidi na zaidi. Na Mungu akamlaani nyoka, akamwambia nyoka, wewe wanadamu watakupiga kwa kichwa chako, kwenye kichwa chako mpaka kuue, na wewe utawauma kwenye kisigino. Akamlaani, na utatambaa. Akamlaani Mwenyezi Mungu. Tutazungumza aya kwa aya kwenye kipindi kijacho. Na wapeni tu dokezo. Safari ya mwanzo imekwenda mpaka mwisho wa dunia ya kwanza, ambapo Nuhu Mungu alimwona ndo mtu mwema kuliko watu wote, kwa sababu yalitokea mabaya mengi sana kipindi kile cha Adam na Hawa na kuwazaa watoto wake Abel na Kaini. Mambo yalikuwa ni mabaya, mauaji, ushenzi kupindukia, mpaka Mungu akajuta akasema, na ghairi kwa nini niliiumba hii dunia. Kwa hiyo akaifutilia mbali, lakini akamteua Nuhu na mke wake na familia yake na wanyama, ndege, mke na mume, katia kwenye safina, akasafisha dunia yote, wakaanza upya. Kwa hiyo sisi ni kizazi cha Nuhu, wana wa Nuhu. Na katika Nuhu ndipo akaja akazaliwa baba wa imani Ibrahim. Nataka mumjue vizuri sana Ibrahim. Kuna hadithi nzuri sana ya Ibrahim. Na Ibrahimu ndio chimbuko la wana wa Israeli utumwani na safari ya Misri kwenda nchi ya ahadi Israel. Katika vitabu hivyo tutamjua Mungu vizuri sana, tutamjua Mungu asivyovipenda, tutamjua Mungu kila kitu kwa undani vizuri kabisa. Mungu ana hekalu la upendo. Na mimi concept yangu yote hii ya kuhubiri Biblia, nataka tuizungumzie dhana ya upendo kwa mapana na marefu. Tuelewe upendo nini. Sisi duniani tunataka kufanya kitu kidogo tu, kimoja tu, tuachane na mengine makubwa makubwa yote. Kitu kimoja tu, upendo wa dhati ambao hauna gharama yoyote. Hauna gharama yoyote. Tunazungumzia upendo. Jinsi gani hata wewe unaweza ukawasha moto wa upendo ukasambaa kama vile moto kwenye pori, njiti moja, heka mia zinaungua. Wewe peke yako unaweza ukawasha just njiti moja ya upendo, mambo yakaenea. Kusambaza upendo sio lazima uwe na pesa. Unaweza kuwa na karama. Kuna watu wana karama ya kusikilizwa na moyo wa kujitoa. Akasema neno moja, jambo likatengenezwa likawa kubwa lenye manufaa. Naomba nimtoe mfano mmoja kwa Mtanzania mmoja maarufu hapa, anaitwa Steve Nyerere. Steve Nyerere amejaliwa karama na ana upendo. Likitokea tatizo fulani katika jamii, akilisimamia, watu wanamfuata nyuma wengi na jambo linatatulika. Huo ni upendo, na hizo ni karama za upendo. Kwa hiyo sio lazima uwe na pesa. Kauli yako inaweza kawa ikasababisha upendo mkubwa sana, watu wakawa touched mioyo yao kwa kile ulichokisema na wakalifanyia kazi jambo, ikawa tayari umeshafanya kazi kubwa sana ya thawabu hapa duniani. Mungu alisema ukimwokoa mmoja katika 1000 umefanya kazi kubwa sana kwake. Ukiondoa vitabu vitano vile ambavyo Musa alipewa na Mungu sabana, vinginevyo vyote vilivyoandikwa kina Samuel, nani, wakina Ezra, si wakina nani, wengi wengi nitawataja baadaye huko. Hii hao ni manabii na mitume na watu ambao walichagiza vile vitabu vitano. Walikuwa ni waandishi ambao waliongezea maboresho kwa utashi wao, kwa ueledi wao, kwa elimu yao, wakayachangia. Na ukiangalia yote ni mazuri. Lakini nataka tuzungumzie kwanza awamu ya kwanza, Mungu alisema nini kwenye vitabu vitano vile ambavyo alimkabidhi Musa. Halafu baadaye tuone hao wengine, na baadaye tuone ujio wa Yesu Kristo. Halafu tuweze kupambanua na kuweka mambo yaweze kukaa vizuri, tuelewe.
Kwa hiyo Jumapili ijayo tutaendelea na kuichambua kitabu cha Mwanzo. Tutaendelea na Adam na Hawa, wazazi wetu wa kwanza, maisha yao na mahusiano yao na Mungu na kizazi chao kwa mapana na marefu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.